Halmashauri ya wilaya Handeni mkoani Tanga imetangaza kuuza viwanja zaidi ya 4000 kwa wananchi mbalimbali wa eneo hilo hususani Mkata kwa lengo la kuboresha mandhari ya mji huo ambao umejengwa kiholela na kusababisha baadhi ya huduma kukosekana. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Handeni William Makufwe kwenye ziara yake kukagua eneo la mji mpya wa Mkata uliopimwa kisasa kwa kuwekewa miundombinu yote muhimu na kusema kuwa kwa sasa wapo tayari kuanza kugawa viwanja hivyo kwa wananchi kwa bei nafuu.
Mji huu wa Mkata kama nilivyosema ni makao makuu ya halmashauri ya wilaya Handeni. Una historia kwamba ulijengeka pasipo kufuata mipango miji. Viwanja 4039 tayari vipo tayari kwa ajili ya kuuzwa, kwa ajili ya kugaiwa kwa wananchi wanaohitaji kujenga. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba wananchi wa Mkata sasa wasifikirie kujenga tena kiholela, kwa sababu tumesema huu mji tunaoita ni mji mpya, eneo la mji mpya wa Mkata ambapo umepimwa kwa kuzingatia taratibu zote za mipango miji. Hatutaruhusu tena ujenzi holela. Ujenzi holela unaleta hasara sana katika maisha ya wananchi. Kwa mfano, unajenga mahali ambapo nyumba zimeshonana sana, inapotokea dharura ya moto, dharura ya mgonjwa, inakuwa ni ngumu sana mgonjwa yule kumfikisha kwenye hospitali kwa sababu eneo linakuwa halifikiki kirahisi.
Baadhi ya wananchi wa Mkata wamekiri kwamba mji huo umejengwa kiholela mpaka wanakosa huduma za msingi, hivyo kupongeza utaratibu wa halmashauri wa kutenga mji mpya ambao utajengwa kisasa na kuboreshwa katika miundombinu yake.
Hata kama kuna mgonjwa, gari zinaweza zikapita kwenda kumchukua yule mgonjwa. Hata kama kuna mgonjwa, ina maana kwamba huwezi mpaka umbebe kwanza kwenye kitanda ndio ufike kwenye barabara uende ukampakie kwenye gari.
Barabara hamna, hata kama una ujenzi wa nyumba unataka uingize matirio, hamna barabara. Ni kwamba ujengaji huu wa holela unatuasili. Hata mathalani mtaani kunaweza kuwa nyumba inaungua, unakosa uingize hata gari la zimamoto, barabara hamna.
Aidha, katika kupata viwanja na kuboreshwa mazingira kuwa ya kisasa, afisa ardhi Erasto Mligo na mhandisi wa halmashauri John Mshahara wamesema wananchi kwa sasa wa eneo la Mkata hawaruhusiwi kujenga kiholela na badala yake wanatakiwa kwenda halmashauri kabla ya kuanza ujenzi ili kupewa miongozo ya ujenzi wa kisasa.
Na utaratibu ni kwamba mtu ambaye anahitaji kiwanja atafika katika ofisi ya mkurugenzi, especially katika idara ya ardhi kuna fomu ya maombi. Atajaza fomu ya maombi ya kiwanja anachohitaji kwa maana ya matumizi. Katika ile fomu ataeleza anahitaji kiwanja cha matumizi gani na cha ukubwa gani, na hiyo fomu inapatikana kwa gharama ya shilingi 10,000. Bei zilizopo kwa sasa, kiwanja cha makazi tunauza kwa square mita shilingi 2,500. Kwa hiyo kwa mfano kiwanja cha square mita 600, kwa hiyo kinauzwa kwa shilingi milioni 1.5.
Kwa hiyo ujenzi holela kwa sasa hivi ni marufuku kabisa, na watu wote wanaojenga lazima kila mtu aweze kupata kibali cha ujenzi ili aweze kuendeleza ardhi yake.
Mji wa Mkata ni moja ya miji mitatu ya halmashauri ya wilaya Handeni ambayo inajengeka kwa kasi ikifuatiwa na Kabuku pamoja na Segera.
Kutoka Mkata wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.